Hiyo commitment tunakuwa tunageuza watu kama misukule, na this is very dangerous. Na mimi hata nilipokuwa juzi na mke wangu nilimwambia, nafikiri hata mimi nahitaji maombi ya deliverance, pengine nina wasiwasi, kuna wakati na mimi labda sikumaanisha hii cause, lakini hii kazi mimi nimeifanya kwa moyo wangu wote. Hii kazi sijawahi kupretend, sijawahi kupretend kwamba nataka mabadiliko ya nchi, sijawahi kupretend kwamba nataka ustawi wa nchi, sijawahi kabisa kupretend. Na ndio sababu hata nafasi ndani ya chama kwangu sio commitment muhimu zaidi ya uadilifu, zaidi ya maadili katika utendaji katika masuala ya chama. Mimi cheo kwangu sio kitu muhimu kabisa. Leadership is not a title. Leadership ni commitment katika wajibu wa kupigania watu, kutetea haki, na maanisha hayo mnayosema. Sasa tuna uchaguzi unaendelea, na bahati nzuri waandishi wengi wa habari mnaona kuna uchaguzi vile vile wa BAVICHA mnaendelea. Mnaona mambo yanayoendelea. Ukiniuliza mimi kwamba chama imara ni chama gani, nitakwambia chama imara ni chama chenye mtandao chini, lakini chama imara zaidi ni chama chenye watu wenye character, wanaojua tunapigania nini, wanaojua tunataka nini. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa lakini chenye watu ambao hawajui value tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama utawala wa kisiasa basically unaanza na good behavior, kwamba mnaposema hatutaki, tunakemea rushwa, mnatakiwa nyie mnaosema mnakemea rushwa, hata kusiwepo na slogan yoyote katika kundi lenu la kujitetea dhidi ya masuala kama hayo, kwa sababu vinginevyo, na nimesikia vitu vya ajabu sana, kwa sababu nimesikia comments za ajabu sana katika siku za hivi karibuni, na imenisikitisha sana. Sema walipokuwa wanasema bana, alikuwa anatoa comment tena ni mwandishi wa habari nafikiri, ama niliona kwenye social media sikumbuki, anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni kuwa wa kweli. Yaani ukitaka kujua hii nchi ni ya ajabu. Yaani tatizo kubwa la John Heche na Tundu Lissu, yaani tatizo linaitwa tatizo, yaani kuwa mkweli linaitwa tatizo kubwa, kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani nchi hii sasa hivi tatizo kubwa, naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la Lissu ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi wanaofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi hawaangalii uchaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi kinaangalia uchaguzi unaokuja na sio future generation ya miaka 300, maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu, na wale sisi tumewamentor sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamentor. Sasa unajiuliza, Kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maana wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto. Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambano leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, una spoil nchi. Yaani ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyie waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi. Kwa sababu siasa ndio inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi, Chadema wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, ni kimsingi ni kwamba hata nchi ikibadilisha utawala wa kisiasa, kikaingia chama kingine cha upinzani, hawa watu attitude zao kama hazina msingi wa kukataa ubaya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, hicho chama hakiwezi kubadilisha nchi, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wetu wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it in Kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti, na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kwa kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao. Wanasema Lissu hana pesa. Lissu hana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu ni Lissu kutokuwa na pesa, ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa, wote akuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini msingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote ni watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama nafasi zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1000 moja kwa wanachama milioni 5, upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambayo kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema ku raise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi. Kwa sababu Chadema wana watu wa ku raise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote, your purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu ana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maana yake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio pointi kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World. Lissu anaropoka kuhusu masuala ya uchaguzi yalivyoendeshwa kiuni wa kina Mchengerwa. Anaropoka kuhusu rushwa. Ndio watu wanakuja wanasema tatizo la Lissu na Heche ni wakweli mno. Yaani kuwa mkweli mno is a problem katika nchi. Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya wakati mambo yanaharibika.
Hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele kila wakati, wakati ya mambo yanabika. Kazi ya upinzani ni kupiga kelele, hakuna kazi nyingine, hakuna kazi nyingine. Kazi ya upinzani ni ku make noise. Ukiona jambo una make noise. Sasa huyu Lissu kwa nini haya mambo asiongelee kwenye vikao vya chama? Nimesikia mambo mengine, kuna mambo yasiongelee yapi? Sasa kama Chadema kimeanza kwenda kwenye level hiyo ya fikra, CCM wana makosa gani kama wakimalizia mambo yao ya rushwa kwenye kokasi zao? Ya CCM wana makosa gani? Ikifika mahali wanachama na wananchi viongozi wa chama cha siasa chochote wakajua, watu wetu wakijua sisi kuna mambo tunayofanya ambayo yanakiuka maadili ni mabaya, wakijua na wakasema wakijua tutashambuliwa hadharani, hicho chama kitakuwa na viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, Chadema ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tuko ndani, wananchi wakawa na attitude hii, Chadema inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukayaongee ndani. Nakubaliana kabisa na dhana ya kuna baadhi ya mambo ukiyaongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kutamka. Faki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani kilicho ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo Chadema wakilijua tumekufa. Chadema wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP wajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo, kwamba kuna jambo Chadema wakilijua watalipeleka kwa umma, watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma, na siku hizi ni tofauti na zamani, social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko, hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais, tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa maana yake? Tulimwamini tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini. Na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic, kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka. Kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa. Na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia ile neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui ninyemelei kazi, lakini sema nikinyemelei kazi, akasema ametoka mdogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyinyi, unaona Wachaga, mngesema nyinyi, nawajua nyinyi, mngesema nyinyi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaniambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba Sasa hivi kinachotokea ni kwamba mnaona fujo zinazoendelea mitandaoni. Mnaona media nyinyi ambavyo mmekuwa lobby. Mmekuwa lobby sana. Nyie kwenye serikali ya mitaa mlikuwa mtuiti nyie kufanya vipindi maalum. Sasa hivi mnatuitia vipindi maalum asubuhi, mchana, usiku. Yaani mnawajua makada kwa majina, mnawaita, wanavaa na suti, wanakuja, mnatengeneza na madawati. Ule mkakati wa serikali ule. Ule mkakati wa serikali. Yaani kwamba na unafanya makusudi, unafanya makusudi ili tuendelee kunyukana. Unashangaa Wasafi wanakuita na wenyewe kaa. Na wewe nani kaa? Unashangaa kada imetolewa Serengeti huko, kesho kutakuwa na mdahalo. Mdahalo wa nani tena? Unasikia huyu na huyu. Unasikia Clouds wanaita watu, Star TV wanaita watu, TBC wanaonesha show live kabisa. Unajiuliza haya mambo mbona kwenye uchaguzi wa nini wa serikali ya mitaa wakati uhuru unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe. Hakuna anayebishi. Amekaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa. Maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki. Mdogo kabisa na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe. Na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi. Mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya? Wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambayo wameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, ningewaza kama Mbowe. Hapana, lazima nigombanie. Kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa hiyo anasema hapana, hata kama nilikuwa sitagombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia. Kwamba anaweza akawa kabisa hataki. Lakini anaona ameshachafuliwa sana. Ameshakuwa allied sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamwita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezea umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa. Mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akakutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata acha kianguke. Atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wanamuita Alpha na Omega. Bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa. Wajumbe hawaji da kupiga kura. Yaani tuseme kesho mwenyekiti anakufa. Au anaumwa, si binadamu, mwenyekiti anaumwa.
Mwenyekiti anaumwa tu. Anaumwa, anashindwa kufanya kazi. Anaenda, anashindwa kufanya kazi. Watu wangapi walikuwa wazima leo ukasikia jana ameenda kitandani, ameshindwa kwa anaumwa. Anashindwa kufanya kazi ama anafariki, ni binadamu. Anashindwa kufanya kazi, chama kitakufa. Kwa hata kwamba bila mwenyekiti chama hakiendi, wajumbe wa kamati kuu na chama kizima lazima kitazame kama hiyo notion ni notion sahihi. Na ndio haya mambo anasemaga CCM, bila CCM nchi itaingia kwenye machafuko. Na CCM kwa notion hiyo uchaguzi wote unaokuja wanaiba, wanasema hawa hawako tayari, wataingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo kija uchaguzi wa serikali mtaa wanaiba, uchaguzi mkuu wanaiba, kwa sababu bila wao nchi itaingia kwenye machafuko. Ni hivi, chama kinaweza kikapitia katika mazingira magumu at the beginning, lakini I can guarantee, kwa sababu chama kinaendeshwa na vikao, stabilization itapatikana. Lakini chama ni nini? Chama cha siasa. Chama cha siasa ni umma. Mwenyekiti angalie public views inasema nini. Mimi na hili jambo naliona la ajabu sana. Naliona la ajabu sana. CHADEMA imekuwa ni chama kinachotegemea mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Na CHADEMA imekuwa ikisaidiwa na mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. CHADEMA leo wanapataga coverage ya hizi online TV zina coverage kubwa sasa hivi kuliko hata hizi mainstream media. Kabisa. Ukifanya research, mimi Twitter yangu na 1.1 million followers. Karibu 1.2 million followers. Kuna saa nikitweet Twitter moja nakuta na engagement ya watu 300,000 wametazama Twitter. Gazeti la Mwananchi kwa siku ama Nipashe labda linatoa kopi 10,000. Maana yake kopi 300,000 ni kopi za mwezi mzima. Mimi napata engagement ya 2 hours ya watu 300,000 kwa 1 hour nikitoa kitu, na watu wana screenshot. Waki screenshot unaona wanapeleka ile screenshot ile message. Mama yangu yuko kijijini ana smartphone. Mama yangu anaona Twitter yangu ananipigia simu, sasa mbona umeandika hivyo? Si watakushika tena. Manake ni kwamba Twitter moja yenye engagement hata watu 50,000 inaenda kwenye screenshot, inaenda kwenye WhatsApp group na watu wanaziattach, nyie social media mnazitouch, watu milioni 20 wanaweza wakaona kwa dakika moja. Na ndio maana serikali jambo likifika kwenye social media huwa wanataka wamalizane nao mara moja. Serikali ina mfumo sasa hivi hapa. Alifunga Magufuli. Na mimi niliambiwa kuna mtu mmoja alikamatwa, kiongozi wa dini. Alivyoenda aliitwa na polisi kama leo. Kesho yake ameenda wakakuta serikali imetukanwa na watu milioni 5.700,000. Yaani watu waliotukana sisi serikali na kuizalisha juu ya kitendo hicho cha kumwita huyo mtumishi wa Mungu. Instagram aliyeita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano ya ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amedhamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram. Juzi Maria ameshikwa, pressure dakika 10 kwenye social media akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, Lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wewe una wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye Telegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi? Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Gazeti la sasa hivi, gazeti moja hivi nikilishika mimi nikaingia nalo chumbani, hilo gazeti haliwezi kutoka chumbani kwangu. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufikia uchafu. Lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisboa, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto kwamba ndoto yake yafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu na mtazamaji. Zenda akitoka akasema nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale,